Jamani! Wewe!
Nakwambia utajia hela yangu kwa mtoto wewe, kila siku anifanya mjanja wewe.
Hebu naomba unisikilize mimi. Samahani kakaangu, naomba nisikilize mimi. Huyu Bina ni mwanangu mimi. Unamdai shilingi ngapi?
Mwanao ajifanya mjanja sana mama yangu ujue, ukanidhulumu hela yangu ujue.
Najua.
Eh? Ajifanya mtoto mjini ujue, afu ajui kama si ndo mjini ndo kwetu ujue. Wewe anataka hela yangu nakwambia.
Kaka punguza. Sawa. Unamdai shilingi ngapi?
Nane nzima namdai mama yangu. Eh? Na siku kibao ananizungusha, kila siku ananizungusha. Mimi napata tabu mama, tunafanya kazi ngumu. Tunaumia na matofali mama yangu tunabeba huko. Hapo kila rahisi rahisi tu anadhulumu hela yangu.
Mtoto mwenyewe huyu.
Na tena nakwambia mimi nitakumkamata huyo mama yangu. Kazi tunazofanya si ngumu sana, tunaumia mama yangu. Kila siku sisi tunabeba matofali huko. Mimi nitakukamata, wewe subiri.
Basi kaka, basi tunaongea mimi na wewe, eh? Mimi nakupatia pesa yako. Hebu niachie mwanangu basi.
Tunapata tabu mama yangu, tunahangaika huko mabarabarani hapo muda wote. Nashikilia shikilia poa tu.
Umesikia sawa? Hizi hapa ni 7,000.
Sasa vipi mama yangu 8,000 nimempa, nataka 8,000 yangu, nimempa 8,000.
Sawa. Lakini 1,000 yako utapitia.
Lini nije kuchukua hela yangu?
Kesho kutwa mimi nitakupatia pesa yako. Naomba unisaidie mimi. Naomba nisaidie mimi mama yake Bina na sio Bina. Sawa baba. Hmm? Uzazi huu.
Mambo yake ya ajabu, mwambie mwanao tuna mambo yake ya kuwafanyia watu kama hivi, atakuja kupotea huyo mwanao. Na wewe muache, mimi nakwambia. Mwanao ajifanya sana mjanja.
Naomba unisamehe mimi.
Eh? Sema haya maisha tu. Tunapata tabu sana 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 mamangu. Kazi tunazofanya sana si ngumu. Tunabeba matofali huko tunaumia na vitu vingi sana mamangu.
Ni kweli, ni kweli.
Eh? Alafu mtu kirahisi rahisi tu achukue hela yako tu kirahisi rahisi tu hivi hivi.
Basi ndio maana nakwambia naomba unisamehe. Kesho kutwa naomba uje kupitia kuku yako nitakupa. Sawa baba.
Sawa. Sawa.
Mtoto huyu. We Bina! Bina! Mama, wewe mtoto, mbona unataka kuniua mimi wewe? Eh? Kosa langu nini mimi? Kukuzaa. Si ndio? Kosa langu mimi kukuzaa Bina. Kwa unanifanyia hivi?
Hamna mama, yule tapeli.
Tapeli. Tapeli kaka watu atoke kote huku mpaka hapa. Eh? Anawezaje kukusingizia wewe? Bina, kwa nini unanifanyia hivyo? Ifike basi siku useme inatosha. Nimechoka na matukio mimi. Mpaka lini? Hebu kaa umalizie vyombo. Kaa malizie vyombo. Mwanamke gani wewe? Kila siku kiguu na njia. Nimekuokota au? Hivi kweli umetoka hapa? Bina. Ah.
Nataka nyingine bwana. 8,000 tu nanikimbiza barabarani nzima naonekana mimi chizi na miviatu. Akajua mwenyewe kanikomesha. Sasa naye.
Bahati yake. Ila jeshi yako.
Mimi kumkimbiza barabarani naonekana kama chizi. Tutakutana.
Anasema asikwambie mtu tu bia tamu hajaongopa hadi vitu hivi vitamu. Huo ni mudaka huo.
Umekiona anachokifanya mdogo wako?
Unakiona?
Ama kweli lisemwalo lipo.
Na kama halipo basi laja. Kwa hiyo Kinaya sasa hivi ndio maisha uliyochagua. Ina maana hayo ni maisha mazuri sana unayoamua kuishi, si ndio? Hivi mdogo wangu, umekosa nini hapa ndani? Unakula, unakunywa, unafanya kila kitu unachokitaka, lakini bado unakuwa mpumbavu. Unanikosea sana dada yangu. Kwa hiyo naongea na wewe bado unaendelea kuvuta hizi sigara yako.
Ha.
Kwa hiyo umeona sigara ni bora sana. Unanikosea sana. Yaani unanikosea sana ndugu yangu. Hivi haya mambo unayoyafanya, angekuwepo baba na mama, kwani ungeendelea kuyafanya haya? Au unatunyanyasa sisi kwa sababu ni watoto wa kike? Kwani ubadiliki Kinaya wewe? Hebu badilika hata kidogo basi.
Sigara yangu 200 hiyo. Hiyo 200 nimehangaikia kwa jasho. Nimefanya kazi ngumu. Nimehangaika kweli kweli mpaka naipata sigara. Afu unaiharibu hivyo, unachafua kweli.
Yaani kuanzia leo hii utakula kwa kupitia jasho lako. Tuondoke mdogo wangu.
Mnaniweza? Mnaniweza? Sasa nasemaje? Hii nyumba mimi napiga bei na nishaweka rehani. Hata akija dalali, akija mteja anataka nyumba iko milioni 2 bei ya pikipiki nauza. Ili kila mtu akasampie kwake. Mnanichukulia boya wanangu, sio? Hii nyumba mimi nauza. Na kuanzia hapa kuna mteja alifika mpaka 300,000. Bei ya msingi huo naenda kuchukua, imradi niwakomeshe tu nyinyi mbwa. Mbwa nyinyi. Ah, sigara yangu.
Vipi wana ndugu bwana?
Vipi mwanangu?
Kama hivyo vipi mwanangu, hata sielewi rafiki yangu na mambo mengine ya kishamba kweli rafiki yangu.
Umekanyaga nini tena mwanetu?
Kilichonikuta Mungu anajua mwanangu.
Eh? Sasa wewe mwanangu umekanyaga ipi?
Oya, sikuna mchumba mwanangu nimemgaramia mwanangu dakika mwisho fresh kanicheisa mwanangu, nimemzingatia madusko. He, anaanza kuita vipengele, mara kaingilia huku, mara katokea huko. Oya, leo nimemfungia kazi mwanangu, ningemkamata. Alikuwa kaisha yani vizuri tu mwanangu.
Nilijua vijana nyinyi.
Vijana sisi eh? Tuna nini vijana?
Asi mnajua mambo yenu yale. Hamchelewagi.
Kawaida mwanangu, sente moja watu mbona mara kibao na kanyaga kaka.
Mambo yenu yale.
Lakini sasa sema na sio namshukuru Mungu imeenda kumletea noma mtani kwao, lakini mpaka hela yangu nimeipata.
Oa mwanangu, sio kweli.
Nakubali.
Sema mchawi buku tu yani katika hela yangu mwanangu.
Mchawi buku.
Buku ulimpa shilingi ngapi mpaka Na ulipata mkononi kwake kweli?
8,000.
Umeipata?
Nimefika mpaka kwa bi mkubwa wake babu, nimeleta noma sio mchongo.
Swali wa.
Nimegewa hela yangu dakika mwisho.
Huyo mchumba
Sasa tunataka utupangilie kwamba yule uliompa hiyo kitu ni nani?
umo umo.
Nini?
Manzi yule mchumba.
Yule demu.
Yaani nikutajie ili kesho na kesho kutwa mkapindua. Huyo mchumba wenyewe umemuona babu, bonge la toto mwanangu. Unajua double kibini unajua.
Oa wewe sasa kama hivyo mwanangu.
Sasa
Oya, sikiliza, utamjua siku nyingine babu, tili tala tulia.
Ah, mwanangu tule.
Eh?
Huwezi kutula kama hivyo sasa
Baridi baridi baridi
Kumbe nataka nifanyeje?
mwanangu. Hii elekeza bana tumjue.
Tutaongea vizuri toka, umeniangalieni wewe nimjue. Baridi hapo mwanangu.
Odi. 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 Hai. Jambo za siku. Nimemkuta ndugu yangu hapo.
Mbona tatarika sana hivi?
Hamna mangu, mimi na shida na Bina tu, shida yangu moja. Anige tu hela kijola, maana hata simuelewi, kila siku namtafuta yeye, simpati. Ndio maana kuja kumuulizia nyumbani.
Sasa Bina na Kijola ni wapi na wapi?
Mama, vijola Bina anavaa, tena anavaa hasa.
Wewe ndio unaoniharibia mwanangu.
Hamna mama.
Wewe ndio unampeleka Bina sehemu za starehe huko, sijui kwenye magodoro, sijui wanaita sijui vigodoro kwenye shughuli, ni wewe?
Hamna mama, aka simharibu mwanao mimi.
Naomba unisaidie jambo moja. Sitaki mazoea na mwanangu.
Yaani kwa hayo mama.
Tena nikikuona nyumbani kwangu na kukata hiyo miguu yako. Nishakwambia kaa mbali na binti yangu. Napoteza pesa mimi kwa ajili ya mwanangu asome. Nahangaika mimi kwa ajili ya mwanangu. Alafu unatokea wewe mbwa mmoja tu, unaniharibia binti yangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Toka nyumbani kwangu. Na nikikuona tena nyumbani kwangu nitakukata hiyo miguu yako unaoringia kutembea tembea ovyo. Mjinga mmoja wewe.
Mambo kaka.
Poa mzima dada.
Mzima. Vipi dada yupo leo?
Ah, dada katoka.
Jamani, kaelekea wapi tena?
Kuna sehemu kuelekea kwenda kuchukua mzigo hapo.
Basi sawa, hamna shida. Kuna mzigo wangu nilimwachia, nilimwambia nitakuja kuchukua.
Mzigo gani?
Nilimwambia nitakuja kuchukua vijora vitatu, hivi hapo vitatu.
Ah, ndio hivi. Lakini si alikutajia bei?
Eh, naomba niambia 30,000.
30,000.
Yeah. Nifungie kaka.
Sawa sawa. Ah, lakini t-shirt hii.
10,000 tu brother, 10,000 tu.
Chukua hata t-shirt moja.
Chukua tu brother.
Kwani uliponitoa nyumbani umesema kuja kununua t-shirt au kuja kununua nguo zangu?
Sasa hii nachukua moja tu.
10,000 tu, 10,000 tu, anachukua moja tu.
Nachukua 10,000 tu.
Wewe kaka nyamaza. Eh? Nguo una nyumbani wewe? Nguo unazo kibao mpaka nyingine unawapa marafiki zako. Leo nimetaka kununua nguo na mwenyewe hivi kweli? Eh? Umenitoa nyumbani umesema unajua usinishike, sawa?
Taratibu jamani.
Sasa mbona jambo dogo tu.
Wewe kaka nakuheshimu, unijui sawa? Unijui, nakuheshimu, naongea na mpenzi wangu.
Basi pole, sikiliza.
Nakuzaba.
Sikiliza. Nilikuwa nataka nichukue moja tu.
Wewe sikiliza nikwambie. Wewe sikiliza nikwambie, usinichanganye, sikia. Kama unachukua nguo yangu tu, hamna kuchukua nguo yote ya kwako, sawa? Alafu siku nyingine usinipigie simu kufanya mambo yako ya shopping, sitaki shopping.
Sawa ndio hivyo.
Na kama unajua huna pesa, usingenipigia simu
Kuna sababu nyingine? Basi
Jamani, tusigombane
utoke.
usikasirike, basi
ofisini mwangu, mtakuja kuvunja vitu.
Naondoka. Siku nyingine wala kunigusa. Wewe usinishike nakuzibua. Hey!
Wewe una paniki. Kuja uchukue mzigo wako bana.
Bwana nini? Ah. Unasemaje? Unasemaje?
Naomba mpenzi wangu, naomba unisikilize. Mimi siwezi bila wewe. Nitaenda wapi ukiniacha mimi? Nakupenda sana ujue mpenzi wangu. Naomba nisikilize kwa hilo mara moja tu.
Sikiliza nikwambie. Maswala ya kunifuatilia kila kona shindwa, sawa? Tumekutana chuo, naomba maisha ya chuo usilete mtaani, sawa? Na kuheshimu. Na ninavyoongea hapa, kuanzia leo mimi na wewe basi.
Please.
Koma kunitumia text, koma kunipigia.
Please, naomba nisikilize. Mimi ndipo uwezo wangu ulipoishia pale. Tafadhali naomba nisikilize hapo. Hamna, siwezi kukukosea. Nikikuacha mimi nitabaki na nani? Tafadhali naomba nisikilize. Please, naomba nisamehe please.
Wewe usishike. Wewe. Na ole na kwako nipate.
Naomba nisikilize.
Basi, over.
Changu.
Wewe chako hiki.
Ndio mimi cha kwangu.
Ah, utafuta yako. Unajua kutafuta sembe?
Siwezi, lakini dadangu kanitafutia nile.
Ah, kumbe utafuta dadako. Basi kwa taarifa yako usichokijua humu ndani mimi natafuta sembe kuliko wewe. Toka hapa.
Sitoki, naomba chakula changu.
Nitakubundiza wewe.
Pate hapo, yaani wewe ni nani?
Wewe, hebu niache.
Naomba chakula changu, wewe vipi?
Nini? Hebu acha, acha.
Naomba chakula changu. Naomba chakula changu.
Wewe nini?
Dada!
Niache.
Naomba chakula changu, wewe vipi?
Wewe nitakung'ata, nitakung'ata nini?
Dada! Wewe vipi? Naomba chakula changu.
Wewe
We dada!
unazuguyugu eh?
Naomba chakula changu.
Wewe cha nini? Nini? Cha kwako?
Wewe unamwona mdogo wako?
Kitu gani hapo makelele?
Huyu hapa huyu.
Wewe.
Sogea huko. Wewe niliongea nini na wewe? Sogea huko. Kaa. Ndio mama. Wewe.
Na nini?
Kula chakula. Tuliongea nini mimi na wewe?
Gari.
Kuanzia leo utajitafutia wewe mwenyewe. Wewe si kidume wewe. Sasa leo utakula kwa kuona. Na nipo hapa siondoki. Wewe tuliongea nini? Wewe muangalie bichwa lako. Nitakupasua.
Nipe kidogo hiyo sura dioni na hiyo.
Wewe. Wewe unajifanya kichaa wewe. Wewe ni chizi. Sasa umekutana na mimi mwenda wazimu. Acha ugali. Wewe si mwanaume. Nenda katafute hela.
Huu gari huu.
Kula.
Utakula kwa kuona, kula matonge unamwangalia, utakula kwa kuona.
Yaani hapa leo utakula kwa kuona.
Wewe vipi? Utakula kwa macho.
Kula tena matonge makubwa makubwa. Wewe si fundi wewe. Katafute hela.